Volleyball ya mwaka huu yamevutia timu 55 yakiwa na lengo la kusaka vipaji kutoka mashinani, hasa mashuleni. Kulingana na makamu mwenyekiti wa shirikisho la volleyball nchini Paul Bitok, mashindano haya yanatoa jukwaa muhimu kwa wachezaji chipukizi kuonyesha ujuzi wao. Mwandaaji wa mashindano hayo Mheshimiwa Odera Arthur amepongeza juhudi za shirikisho katika kusaka na kukuza vipaji kwa ajili ya fursa za kimataifa. Katika kiwango cha shule, Namwela Boys ama shule ya vijana ya Namwela, Lugulu Girls na Kesogon zilitawala. Timu ya Lugulu Girls B ilizaba Bishop Muge mabao 3-0 kabla ya kuishinda Cheptil kwa ushindi sawa. Matokeo mengine yalishuhudia Mwitoti, Kesogon A na Kesogon B wakitoka na ushindi.
We have confirmed 55 teams. Thank all the universities which have joined us all the way from Nairobi, Eldoret, coming to participate. We have also teams from Kericho tournaments. We concentrate more on those teams that are not able to participate in our national team. This is the way we identify new talents and we give chance to have those Mtaa Mashinani teams to
give the young people exposure to watch the best play, give their coaches training. They're going to train our young people to play volleyball and give the referees training. They're going to officiate the matches at a standard that matches the national.
Nashukuru sana kwa tournaments kama hizi, kwa sababu tournaments kama hizi zinafanya kunakuwa na exposure kwa vijana wetu wakati ambao wanaenda kwa hiyo nini zao, kwa hizo michezo yao ya mashule, wanakuwa wamepitia mahali kama hapa, wamepata exposure kutoka kwa wachezaji wa vilabu na wachezaji wengine, na pia vijana hawa huwa wanaonekana na club na mascouts ambao wako hapa.